Shalom, shalom watoto wa Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo, na ninashukuru Mwenyezi Mungu amenifanikisha, amenineemesha, ameniremesha. Nimeona siku njema kwa sababu ya wema wake na kwa sababu ya upendo wake na fadhili zake za ajabu. Yawezekana pia na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kuona siku ya leo. Nashukuru Mungu pia kwa niaba yako, na nataka tu kukukaribisha tena asubuhi ya leo. Nataka nikukaribishe tuanze wiki pamoja na wewe, tuanze wiki ya baraka pamoja, sababu ninajua kuanza siku na neno ni jambo la baraka sana. Kuanza wiki na neno ni jambo moja la muhimu sana, na ninajua kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda na anatuwazia mema. Yawezekana kweli haujaamka katika hali nzuri, but nataka kuambia tu kwamba Mungu anakuwazia mema. Inawezekana kwamba unapitia challenges, unapitia shida nyingine, una mambo ambayo yanakusumbua ndiyo, lakini usikose kuambia Mungu asante tu, kwa sababu ninajua kwamba shida ni kawaida kwa maisha ya binadamu, lakini kitu moja tu kwanza uweze kujua, ingawa pamoja na shida, Mungu hajakusahau na Mungu hatawahi kukusahau. Sometimes watu wako wanajipata katika hali ya matatizo na unaanza kuona kwamba ni kama Mungu amekusahau, na unaona kwa nini hii shida imenikabili peke yangu tu. Hapana, sio peke yako. Na wakati shida imekukabili wewe, jua kwamba imekuja kwa sababu ya kuinua tena kiwango cha imani yako. Na kama imekuja kwako, Mungu ameruhusu ikuje kwako, kwa sababu wewe hautashindwa na shida, hautashindwa na jaribu, hautashindwa na hiyo dhiki, hautashindwa na chochote ambacho kinakuja kwako. Hakuna kikwazo ambacho kitakushinda. Mungu ameacha ifike kwako kwa sababu wewe unaweza. Na pamoja na yote, isingekuwa jambo la ajabu sana kusema kwamba umeshindwa. Mungu anajua kwamba hakuna jambo ambalo linaweza kukushinda. Pamoja na yote, mtu wa Mungu, nataka tu nihimize imani yako, nataka niwekeze kitu ndani yako katika siku ya leo, sababu ninajua kwamba siku zote hazitoshani, siku zote haziko sawa, siku zote hazilingani. Na ile hali ambayo unaweza kujipata leo, yawezekana ni leo tu. Ile maisha ambayo unakabiliana nayo leo ni ya leo tu, kesho Mungu anaweza akabadilisha. Kwa hiyo tuko katika maisha ya safari ya wokovu, ni safari ambayo iko na shida sana, but pamoja na yote tuna Mungu ambaye anatusaidia katika hii safari. Hatujiwezi wenyewe na hatujisaidii wenyewe na hatuna nguvu peke yetu pasipokuwa na msaidizi wetu. Kwa hiyo Roho wa Bwana ambaye ni msaidizi wa maisha yetu, acha atakusaidia. Usikatishwe tamaa na ile hali ambayo uko ndani. Usikatishwe tamaa ndugu yangu, sababu hii vitu ambavyo tunakutana navyo ni vya muda tu, itaisha tu. Kwa hiyo nataka nikulete tena hapa, nikukaribishe. Kwa majina ni Apostle Juma David. Nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nataka niweze kukubariki na neno la Mungu. Nataka niweze kuinua imani yako. Nataka niweze kujenga moyo wako, kwa sababu siku zote kweli tunaweza pitia mambo mengine ambapo inahitaji tu neno. Inahitaji tu neno. Ndio maana hakuna siku ambayo neno halihitajiki. Katika kila jambo linahitaji neno. Kwa hiyo ukitanguliza Mungu katika maisha yako utakuwa na ushindi. Nataka kusoma leo katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu sura yake ya 15 na mstari wake wa 21 ni hapo nitakwenda kusoma. Naanza kusoma katika jina la Yesu Kristo. Yesu akaondoka huko akaenda kando kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akajibu akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona Binti yake tangu saa ile. Sikia, hii ni stori moja nzuri sana na inatia watu moyo na ina mafundisho yake kadhaa. Sikia siri katika maisha ya wokovu, katika maisha ya ulimwengu, katika maisha ya kawaida. Kuna siri ya kubarikiwa, kuna siri ya kukubaliwa, kuna siri ya kuinuliwa. Kwa maisha usipojua siri, utakuwa umeumia. Katika maisha lazima ujue siri ya kubarikiwa ni njia gani, ujue siri ya kuinuliwa na kukubaliwa ni njia gani. Unajua mtu ambaye anaitwa Zakayo. Zakayo kama asingejua njia ile ambayo Yesu atapitia, Zakayo angebaki hivyo tu. Angebaki tu hivi na history ya kujulikana kwamba huyo ni mkora, huyo ni mtoza kodi, ni mwizi. Lakini kwa sababu ya kujua njia ile ambayo Yesu atapitia, ndio alikutana na mabadiliko kwa maisha yake. Na sisi wa Kristo, mara nyingine huwa tunakosa kujua siri. Mara nyingine kutokujua siri inafanya mtu anakaa kipofu. Unakaa na upofu na umesema umeokoka. Unakaa kiziwi, hakuna kitu unasikia. Kwa sababu gani? Ya kutokujua siri. Ukijua siri utakuwa na maono zaidi. Ukijua siri ni ngumu sana kuanguka. Ukijua siri ni ngumu sana kutokufikia malengo ya baraka zako. Lakini ukikuwa mtu ambaye unajua siri, acha nikwambie, Samsoni kwamba angejua siri ambayo Delila iko nayo ndani yake, asingetoa siri yake. Na ujue naye alikuwa na siri. Hawa ama Eve angejua kwamba shetani anakuja kutaka kuangusha, hangekubaliana kutoa siri ambayo alikuwa nayo. Na sasa ndio kitu moja ambacho nataka kuzungumzia siku ya leo. Kuna siri ukitaka kubarikiwa kwa maisha. Kuna siri ukitaka kukubaliwa katika maisha. Kuna siri ukitaka kuinuliwa katika maisha. Ukitaka kusonga mbele kwa maisha, kuna siri. Na hii haijulikani na watu wengi. Na hii watu wengi wanashindwa kufikia. Ndio nakuta mara nyingine kwamba unakaa maisha ile ambayo Mungu hakutaka ukae. Kwa sababu gani? Katika ufalme wa Mungu kuna siri. Katika ufalme wa giza kuna siri. Kwa maisha ya watu wengine, wengine ukiona wananawiri wako na siri. Na sisi katika ulimwengu wa kiroho lazima tuwe na siri. Watoto ambao tumeokoka, sisi tunaitanisha na jina la Kristo, lazima tujue siri. Lazima tujue siri. Sikia huyu mama. Huyu mama amekuwa mjasiri. Sikia nikwambie kitu moja. Unaweza kuwa na imani na ukakosa kujua siri. Ukakosa kujua siri. Ukakosa kujua secret. Ukaweza kubaki tu na imani na imani tu, na japo zaidi ya imani kuna vile vitu ambavyo vinahitajika kutendeka ukiwa na imani. Ndio umeokoka, ndio uko na huduma, lakini kuna vile vitu ambavyo vinahitajika kufanya. Ndio umeokoka, kuna tabia zingine ambazo zinahitajika kuwa katika maisha yako. Ndio wewe ni mtumishi, lakini kuna tabia zingine ambazo zinahitajika. Sababu ukisema mambo na imani, imani bila matendo imekufa. Hakuna imani pale. Sasa kuna vile vitu ambavyo vitakamilisha kwamba kweli huyu mtu ana imani na huyu mtu kweli ameokoka. Sababu gani? Tunajipata katika hali nyingine ambapo unashinda kuambia watu kweli umeokoka. Sababu gani? Kuna aibu fulani ukisema umeokoka, na wakiangalia tabia, mwenendo wako, hali yako, jinsi unaongea na ile vitu ambao unafanya, inafanya watu wengine wanashindwa kuelewa kweli kama umeokoka. Mwenyewe kwanza uko na hauna hiyo uhakika. Kwa sababu gani? Kuna shida. Sikia nikwambie kitu moja. Neno la Mungu linasema sababu ya huyu mama Mkananayo. Huyu mama alikuwa na mtoto ambaye ni mgonjwa. Na yawezekana magonjwa yake haikuwezekana katika mikono ya madaktari. Sababu kuna yale magonjwa kweli inapata watu, na nyingine haitokani na mapenzi ya Mungu, na nyingine haitokani na ile hali ambayo dunia inapata kama kawaida. But ingine inaweza tokana na ulimwengu wa giza. Na sana tokana na ulimwengu wa giza ndio unajipata mtu anaweza kuwa mgonjwa, mkimpeleka hospitali, hata wakijaribu kumpima ugonjwa haitokei, haionekani. Kwa sababu gani? Haiko katika kalenda ya magonjwa ya kawaida. Iko katika ulimwengu wa kiroho, uko katika ulimwengu wa giza. Na ndio unajipata mara nyingine kwamba unaweza kusumbuka, unaweza ukachanganyikiwa. Sababu gani? Kuna magonjwa mengine hayahitaji daktari. Inahitaji daktari mkuu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Inahitaji jina moja ambalo linaitwa la Yesu Kristo tu, hilo tu ndio linahitaji. Sababu kuna magonjwa mengine ambapo shetani amefungua tu, ameachilia tu, Na inapata watu na inaumiza watu, na huku watu wanakosa kujua mahali ambapo pa kupeleka hiyo shida. Acha nikwambie, ile shida ambayo inakushinda wewe, kuna Yesu ambaye anaweza. Kuna Yesu ambaye hajawahi kushindwa na hatawahi kushindwa. Sasa mama Mkananayo alikuwa na msichana wake, alikuwa na binti wake, mtoto wake ambaye alikuwa anapenda. Na sasa wakati alikuwa anapenda mtoto wake, sababu ya kupenda mtoto wake, unakuta alishughulika sana. Yawezekana alitafuta njia zote jinsi mtoto anaweza kufanikiwa atoke katika ile hali, but haikuwezekana. Alipata chance ya kwamba Yesu wakati ambapo ametembea katika mipaka yao, na yeye akaona Yesu. Maandiko yanasema namna gani? Akaja nyuma yake akaanza kupiga kelele akihitaji Yesu amrehemu. Sababu ya kutaka rehema kwa Yesu ilikuwa ni ya kwamba Yesu aweze kusikia huruma na aweze kufanya jambo kwa sababu ya mtoto wake. Na hapa wanafunzi nao wakasikia, na sawa walisikia. Yesu akaambia huyu mwanamke, mimi sikukuja kwa sababu ya watu wote, nilikuja kwa sababu ya kondoo ya Israeli ambao waliopotea. Na sasa wanafunzi nao wakasikia hii sauti ya huyu mama, wanaambia Yesu namna gani? Achana na huyu mwanamke anatupigia kelele. My friend, acha nikwambie, kanisani leo tunakuwa na vituko sana. Sisi tunahitajika kuwa watu wa kukaribisha watu, kuleta watu ili waweze kujua Mungu. Lakini inafika muda ambapo watu wanapokuja kanisani wanarudi na wanavunjika moyo, wanakatishwa tamaa. Inakuwa hore sana. Tukiwa kanisani sisi ni nuru, sisi ni chumvi. Tunapasha kuvutia watu, kuwaleta wajue njia za Mungu. But unafika watu wanakuja na mashida kanisani, njoo wanaongezewa tena shida. Pali ya kuwatua hizo shida zao, tunawabebesha tena mzigo mpaka inafika muda ambapo watu wanatorokea kanisa. Ile mambo ambayo wanakuta kanisani inakuwa tofauti tofauti, maana watu wengine walijua kukuja kanisani ni watakuja kuomba Mungu, watakuja kufarijika ili vidonda walikuwa navyo waweze kupewa, watengenezwe, wapewe dawa, wapewe chakula, waweze kusikia wamefarijika. But inakuwa leo wakienda kanisani watu wengine ndio wanaenda kuvunjika moyo. Mungu atusaidie. Sikia, hawa ni watumishi. Hawa ni watumishi wanaambia Yesu, achana na huyu mwanamke. Achana na huyu mwanamke anatupigia kelele, anatusumbua bure. My friend, acha nikwambie, kama wewe umeinuliwa, kama umebarikiwa, kuna watu wengine hawajafika hiyo kiwango yako. Na kuna watu wengine hawataokoka sababu unahubiri, wataokoka sababu ya matendo, sababu ya matendo. Ndugu yangu, mtu akilia njaa, hapana kuanza kutaka kujiuliza sana na kutaka kuanza maswali mengine. Mpe chakula tu. Mpe akule, mpe aondoke. Na sasa hapa hao watumishi wanasema namna gani? Achana na huyu mwanamke, anatusumbua. Anatusumbua. Na japo huyu mwanamke ana shida, anawasumbua kwa sababu ana shida. Ni kwa sababu ana shida. Watu wengine wanaenda kanisani sababu wako na shida. Wengine hawaendi tu kwa sababu wanataka kwenda kuabudu Mungu. Watu wengi wako na shida. Especially wakati kama na huu, watu wengi wana shida. Kanisa, sisi kama kanisa tuna jukumu ya kuwasaidia. Tuwabebe mzigo, tuwasaidie, maana kuna muda ambapo watakuwa na wakisaidika itakuwa ni faida kwetu sisi. Ni faida kwetu sisi. Kuleta mbegu ama kuleta mtu amebadilika kwa sababu ya kusaidiwa ni jambo moja la muhimu sana. Na sasa Yesu akaongea namna gani? Yesu akaongea jambo la pili. Akamwambia mwanamke, haistahili chakula cha watoto kuipeana kwa umbwa. Sasa nataka kukuambia mtihani ambao tunakuaga nayo katika maisha ya wokovu. Katika maisha ya wokovu, mtu ambaye anabeba baraka zako, saa zingine anaweza kuwa na neno mbaya. Pamoja na yote, usingekuwa mwepesi wa kujibu. Ndio maana acha nikwambie, jibu la upole, jibu la upole linabadili hasira ya mtu. Ukikosa kuwa mwepesi wa kujibu vizuri, ndugu yangu, utaumia. Watu wengine wanaferi katika interview sababu ya majibu. Sikia mtu ambaye anaitwa Vashti. Vashti alikosa utawala, alikosa kuwa malikia, alitoka katika ikulu. Sababu gani? Ya kutokujua kujibu mfalme. Na japo alikuwa bwana yake. Na ndio nakuta hata katika ndoa watu wengine wanakosana tu sababu gani? Ya majibu, kutokujua kujibu. Kutokujua kujibu. Inatubidi mtu wa Mungu tuwe watu wa kusikia sana na tuwe tunajua kujibu. Kujibu kwetu kuwe kudogo. Sasa wakati Yesu anamwambia mwanamke haiwezekani kumpea chakula cha watoto kupea kwa umbwa. Sikia, siku moja Ana amejipata katika hekalu na ni kwa muda mrefu amelia, Na huku hakutarajia kwamba anaweza kutana na majibu kama yale ambayo Elkana nani mfalme nani kuhani amemwambia. Eli amemwambia namna gani? Sababu ameona Ana ameomba na kuomba kwake atoi sauti, but anapiga mdomo tu, but maombi yake iko ndani ya moyo. Na ndio maana acha nikwambie, watu ambao tunazoea kuomba, unataka kila mtu asikie kama unaombea nini, acha hiyo maombi. Mungu anataka maombi yenyewe yanatoka ndani ya moyo. Mungu anataka kilio ambacho kinatoka ndani ya moyo. Hicho ndio kilio ambacho kinamgusa Mungu. Na kama unataka kubariki watu, bariki watu, usitaki kuonesha watu kama umebariki watu. Bariki kwa siri. Mambo inahitaji siri. Na sasa huyu Ana wakati ambapo alisikia jibu ambayo ama swali ambayo inatoka katika mdomo ya mchungaji, anamwambia namna gani? We mwanamke unakuja kwa nyumba ya Mungu na ulevi namna gani? Utalewa mpaka lini? Asubuhi na mapema unakaa mlevi aje? Lakini Ana alijua kujibu, akasema namna gani? Mtumishi wa Mungu, jibu la upole. Alijibu kwa upole, alijibu kwa upole. Acha nikwambie, usianguke mtihani kwa sababu ya kutokujua kujibu, na usiwe mwepesi wa kujibu haraka haraka, sababu watu wengine wanaweza kutega na maneno. Ukifeli tu kwa maneno, basi muujiza wako unapotea. Muujiza wako unapotea. Unaweza kufanya kazi na mtu ambaye ana hasira hasira, ni mtu ambaye anaropoka kwa maneno. Basi acha nikwambie, mwambie Mungu akupee hekima kwa kujibu, sababu unaweza kukosa baraka sababu ya kutokujua kujibu, na ulikuwa unafaa kubarikiwa. Na sasa Ana akajibu namna gani? Pole pole tu. Na kumbe Eli njo alikuwa na baraka zake. Na sasa Ana aliweza kujibu, mtumishi wa Mungu, ninamimina moyo wangu mbele za Bwana. Mimi ni mwanamke mwenye uchungu, nina mahitaji mbele ya Mungu. Na Eli wakati ambapo alisikia jambo kama na hili, alipita anyanyenyekea, ili maneno haikurudi tena ndani ya kinywa chake, but neno lilipotoka tena ndani yake, alisema namna gani? Wende we, Mungu akutendee kulingana na haja ya moyo wako. Angalisho sana mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, angalisho sana. Unaweza fanya kazi na mtu ambaye ana hasira, unaweza kuwa unahudumu na mtu ambaye ana hasira. Watu wengine sio ni jambo la ajabu kujibu. Pamoja na yote, nataka kukutia moyo, nikuambie tu, angalisho sana na majibu, angalisho sana na maneno, usianguke mtihani. Na sasa huyu mwanamke aliposikia umbwa eti hawezi peana nakwambia kanisa leo, wakikujibu mchungaji wako akijibu tu ama akikwambia jambo moja, akikwambia mjinga ama mpumbavu, hiyo jambo unalibeba unaenda li tafakari kabisa, unalichambua linakuwa kubwa. Acha nikwambie, anaweza kuongea hayo maneno na labda tu ni yeye Mungu amewekeza baraka zako kwake, aseme tu, tulia tu, angalia kwamba ni mwanadamu, sababu mwanadamu wakati iko mwanadamu anaweza ongea anything, anaweza ongea anything. Ndio maana acha nikwambie, ukuwe mwepesi wa kusikia na usiwe mwepesi wa kujibu. Usiwe na haraka kwa kujibisha mtu. Na sasa huyu mwanamke saa Yesu amemwambia, huyu ni Yesu anamwambia, sio mwanadamu. Ni Yesu anamwambia, haiwezekani kupea watoto chakula cha watoto nipee kwa umbwa. Kumaanisha kwamba huyu mwanamke alikuwa katika kategoria ya umbwa. Na Yesu anamfananisha kwa sababu gani? Hajamkubali. Sababu hajajitolea, sababu hajamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sababu hajakubalisha ufalme wa Mungu uingie ndani yake, amefananishwa hivyo. Na sasa wakati ambapo Yesu amemfananisha hivyo, lakini huyu mwanamke naye anasema namna gani? Bwana wangu, hata umbwa ukula ile masalio, ile mabaki ambayo imebakishwa kwa meza ya Bwana yao. Na Yesu wakati ambapo amesikia hii jibu, wakati Yesu amesikia hii jibu, ameangalia mwanamke, amesema ya ajabu. Mwanamke ameshujudu, mwanamke akanyenyekea. Acha nikwambie, kunyenyekea. Na ndio maana anasema namna gani katika kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wake wa 6, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Ukifanyia mtu ambaye yuko na kiburi, nyenyekea tu ndugu yangu. Ukitaka kufikia muujiza, ukitaka kuinuliwa kwa maisha, ukitaka kufikia destiny ya maisha yako, nyenyekea tu. Acha watu wakudharau, hata watu wakutupie maneno, hata watu wakusengenye, hata watu wakupige namna gani, sababu wewe ni mti ambao uko na matunda, lazima watakutupia mawe tu. Na wakati watakutupia mawe, acha nikwambie, wakati ambapo watakutupia mawe, sababu wakati ambapo unarusha mawe juu, angalisho. Kwa sababu gani? Hiyo jiwe wakati ambapo itatoka huko juu, haitakwama juu, inaweza kaanguka na kaweza kuja kuangukia yule mtu ambaye amerusha hiyo jiwe. Kwa hiyo ndio nataka kukwambia kwamba Usidunishe na ile hali ambayo unapitia leo. Mtu anaweza kukudharau kwa sababu ya ile hali uko ndani, sababu uko na shida. Hii maneno huyu mama ameipata kwa sababu gani? Alikuwa na shida. Asingekuwa na shida, asingepatana na hii maneno. Pamoja na yote, mtu wa Mungu, wakati ambapo uko na shida, kubaliana na kila maneno. Watu wote watakusengenya. Hata Daudi kuna muda ambapo alitukanwa, alizarauliwa sababu anafukuzwa katika kiti cha utawala, but Mungu wa rehema alimrudisha tu Daudi tena kwa ile kiti tu. Ndugu yangu, mtu akikusengenya leo, mtu akikupiga leo, we acha tu, usimjibishe kwa ubaya. Usijibishe kwa ubaya. Mtu akikudharau leo, wewe ukubali tu akudharau, sababu ninajua kwamba hajabeba heshima ya maisha yako katika mikono yake. Kuna Mungu ambaye anabeba heshima ya maisha yako katika mikono yake. Na ndio maana nataka kukuambia kwamba usikose baraka zako kwa sababu ya kutokujua kujibu. Sababu jibu la upole linatuliza hasira. Linatuliza hasira. Linatuliza hasira. Usipoteze muujiza wako. Na huyu mama, sababu ya kujua kujibu, na Yesu akaangalia imani kubwa aliyo nayo. Ndugu yangu, usiwe na imani kubwa tu na kukosa kuwa na jua gisi ya kujibu. Unaweza kuwa na imani tu na kisha kwa kosa kwa mtihani ukafeli. Ukafeli mtihani. Huyu mama kwa imani alikuwa nayo na alikuwa mwepesi wa kusikia na akakuwa mwerevu wa kujua kujibu. Na sasa wakati ambapo alijibu, hapa watumishi walikuwa wanasema namna gani? Achana na huyu mama. Achana na huyu mama sababu anatusumbua. My friend, acha nikwambie, acha watu waseme unawasumbua. Unawasumbua kwa sababu uko na hitaji. But kuko siku moja ambao hautawasumbua. Iko siku moja ambao hautawasumbua. Leo kwa sababu uko mnyonge, leo kwa sababu uko chini, but kesho kuna siku ambao hautawasumbua. Sababu leo unaweza kuwa unaomba chakula, unaomba mavazi ndio, unaomba fare ndio, unaomba ama pesa ya kulipa rent ndio, wanaona kwamba unawasumbua, but siku moja hautawasumbua. Sababu ninajua Mungu anakuaga anabadilisha. Mungu ni wa majira. Leo unaweza kuwa chini, but kesho hautakuwa chini. Kesho hautakuwa chini. Sababu ninajua kwamba Mungu haoni gisi watu wanaona. Na ile hali ambayo unapitia leo imekupata leo kwa sababu gani? Kesho haitakupata tena. Haitakupata tena. Ndugu yangu, mteule wa Mungu, mtoto wa Mungu, kitu moja nataka kukusaidia ni kuambie kwamba kuna Mungu ambaye anakuwazia mema. Kuna Mungu ambaye anakufikiria mema. Na sasa wakati ambapo alipojibu vizuri, Yesu akasema sasa na haja ya moyo wako. Sasa wewe uko na imani kubwa mwanamke. Mama, una imani kubwa. Mungu anatusaidie na sisi tuwe na imani kubwa. Hata kama kanisani ulivunjika moyo, uende tena kuabudu Mungu. Hata kama mtu alikukatisha tamaa, uende tena uombe Mungu. Usiseme kwamba sasa naacha hii kwenda kuomba Mungu sababu ile kanisa wanisaidiaje, sababu walinitupia maneno jana, sababu walinifanyia hivyo. Nenda tena hapo. Uende tena ukaabudu Mungu. Nenda tena ukaabudu Mungu. Watu wengine unaacha kuabudu Mungu kwa sababu gani? Niliongeleshwa vibaya hapo, nilitukanwa mahali hapo, nilitendewa jambo mbaya mahali hapo. Hata kama unaweza kutendewa jambo mbaya hapo, usikatishwe tamaa. Usikatishwe tamaa. Najua huyu mama angekatishwa tamaa na maneno. Ndio maana acha nikwambie, usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Na ndio maana Yesu alikuwa anasema, vifanye imani yako kuinuka. Unapokutana na majaribu, unapokutana na vikwazo, usikatishwe tamaa. Sababu katika hii dunia kweli utakutana na watu ambao watakuambia maneno mpaka unashindwa kuelewa. Unashindwa kuelewa huyu mtu yuko duniani tu ama yuko wapi. Kuna watu wana maneno, na wakati ambapo wana maneno anaweza kukuambia jambo na hilo jambo linakaa ndani ya maisha yako milele. Lakini acha nikwambie, usikae na maneno ya watu, kaa na neno la Mungu ndani yako tu. Kaa na kuishi na neno la Mungu ndani yako, sababu kweli hata mama yako muujiza sio jambo rahisi. Kupokea baraka zako sio jambo rahisi. Inabidi kuwa na moyo wa kuvumilia, kuwa na moyo wa ujasiri, kuwa na moyo wa ushujaa. Usivunjike moyo na maneno ya watu. Watu wanaweza kuongea asubuhi, wakaongea mchana, wakaongea adhuhuri, ikafika usiku wakalala. But acha nikwambie, neno tu la Mungu ndio alitaondoka kwako. Huyu mama hakukuwa mtu wa kuvunjika moyo, na wewe usingekuwa mtu wa kuvunjika moyo, sababu haja ya moyo wako haijakamilika. Sasa unataka kuvunjika moyo. Huyu mtu ambaye uliona kwamba anakuwa baraka kwako, tena ndio anaanza kuongea maneno mabaya. Usikatishwe tamaa, usirejeshe nyuma. Nataka kukwambia tu, songa mbele. Huyo mtu ambaye anaweza kuwa na wewe kumbuka wakati mwingine ambapo Yesu aliambia Peter namna gani, ondoka kwangu wewe shetani. Sababu gani ya kuongea kile kitu ambacho kiko opposite na mawazo ya Yesu? Akamwambia shetani, but Peter hakuacha kufatana na Yesu. Na siku moja wakati wakiwa Gethsemane, ni Peter ndio alikuwa mwanafunzi wa kwanza ambaye alitoa silaha katika mkono wake na kuweza kukata sikio ya mtu ambaye alikuja kuvamia Yesu. Acha nikwambie, Usikatishwe tamaa na maneno, usivunjishe moyo, sababu ninajua kwamba katika hii maisha tutakutana na maneno, na mtu ambao ukuwa anatarajia ndio atakutupia neno, atakudunga mshale na maneno mpaka unataka kurejesha nyuma. Usirejeshe nyuma, usirejeshe nyuma, sababu ninajua kwamba maneno ya binadamu ni ya binadamu tu, but neno ambalo Mungu alisema na wewe, tekeleza hilo neno. Na huyu mama alipata muujiza wake kwa kuanzia hiyo wakati mtoto wake alipata muujiza, sababu mama alikuwa na persistence, mama alikuwa na akaweza kushinda. Kwa hiyo nakuombea kwamba Mungu akusaidie mahali pote unaishi, mahali pote unafanya kazi, chochote ambacho utakachokutana nacho cha kukuvunja moyo, Mungu akupee roho ya ujasiri, Mungu akupee roho ya ushujaa, na imani yako endelee kukua. Zaidi ya yote, endelea kuambia Mungu akupee moyo wa ujasiri, moyo wa ushujaa. Unapokutana na maneno, uwe na zaidi, uwe na nguvu, uwe na nguvu, uwe hodari, be strong and still. Kuwa mtu ambaye utasimama imara, simama imara, sababu ninajua kwamba kweli watakao kuvunja moyo wengine watakuwa viongozi. Kafikia baraka, usikutane na vikwazo ambavyo vitakuweka chini. Unapokutana na vikwazo, Mungu akupee moyo wa kuinuka, akupee roho ya ujasiri kama ya huyu mama. Niambie, huyu mama si Mwisraeli, lakini alikuwa na roho ya ushujaa, alikuwa na imani. Huyu si Mwisraeli, hakukuwa nafaa kupokea hii chakula, hakukuwa nafaa kupokea muujiza, lakini acha nikwambie, sababu ya kunyenyekea, sababu ya kusujudu, alinyenyekea akaabudu Mungu. Na wewe usiache kuabudu Mungu sababu unapitia. Usiache kuabudu Mungu. Usiache kuabudu Mungu, usiache kuishia Mungu, usikose kushukuru Mungu kwa maisha yako, usiache ibada kwa sababu ya ile vita unakutana navyo. Endelea kuabudu Mungu kwa maisha yako. Ndugu yangu, najua kwamba kweli hii hali tutakutana navyo, maana Yesu alisema vizuri, duniani kuna dhiki, kuna dhiki, lakini kwa sababu ameshinda, na sisi tutashinda, na wewe utakuwa mshindi. Kwa hiyo Mungu akusaidie, inua imani yako tu, inua imani yako tu. Mtu akikutukana asubuhi, sio kwamba atakutukana mpaka jioni. Kumbuka hata huyu Israeli walitukanwa muda siku 39, lakini siku ya 40 alianguka, Goliati alianguka. Na wewe pamoja na yote, mtu wa Mungu, muujiza wako uko kwa siku yenyewe ukuwa unatarajia. Kwa hiyo usifail, nakuombea kwamba Mungu akusaidie, usishindwe, usishindwe. Jaribu lote ambalo utakutana nalo lisikuangushe. Mungu akutende mema. Mungu akutende mema. Huyu mama aliweza kukua mvumilivu, na katika uvumilivu wake alipata muujiza. Mtoto wake alipona. Na wacha nikwambie, ile mambo ambayo unapitia, ile magonjwa ambayo unakabiliana nayo, utapona. Kuna mtu wa familia yenu anaweza pona sababu yako. Sababu yako tu. Sababu si yeye alikuwa mgonjwa. Si yeye alikuwa mgonjwa. Si yeye, mtoto wake. Na we mtu wa familia yenu, mtu wenu anaweza pona sababu yako. Sababu nimekwambia kitu moja. Mtu wa familia yenu anaweza kushinda, anaweza kuangusha kwa maneno. Mchungaji wako, mtu ambaye unategemea, mwenyewe unafanyia kazi, anaweza kukupiga kwa maneno. But acha nikwambie, usichukue ile neno ukaliweka na uzito. Chukua ile neno na usahau. Kama vile unapojipata kuwa mchafu, ukienda kuoga maji, unasahau kama ulikuwa mchafu na unasonga mbele tena. Ndio Mungu anataka tunapokwazwa, tutoke katika ile vikwazo na tusonge mbele. Na tusonge mbele. Sababu hapo mbele kila wakati ambapo unataka fikia muujiza, vikwazo vinatangulia. Wakati wote ambapo unataka kuinuka, kuna watu watakuja ili wakushushe. But acha nikwambie, hawatasababisha kushuka kwako, but wataona tu ukiinuliwa. Sababu Mungu akikusudia uinuliwe mahali pale, my friend, acha nikwambie, hata vikwazo viwe namna gani, hata giza iwe namna gani, hata kama wakupige namna gani, hata wakufinyilie namna gani, sababu hauwezi kuwafinyilia moto milele. Moto akikanyagia moto, acha nikwambie, hiyo moto atatoa siku moja, itatoa moshi na itawachoma, na iko siku moja ambazo watakupea nafasi. Kwa hiyo Mungu akubariki, Mungu akutende mema, uwe na siku njema. Wiki hii Mungu akuinue, akutendee kulingana na haja za moyo wako. Usifadhaike. Unapokutana na vikwazo, mwambie Mungu akupe nguvu. Unapokutana na majaribu, mwambie Mungu akupe nguvu, sababu tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Roho wa Bwana akusaidie. Mteule wa Mungu, mtoto wa Mungu, Mungu akusaidie. Ubarikiwe na uone mkono wa Bwana. Usishindwe. Na kuombea kwamba Mungu akusaidie, usishindwe na uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu. Usingekuwa na moyo kukatisha tamaa. Maneno ya watu yasikurudishe nyuma. Maneno ya watu yasifanye ufadhaike. Maneno ya watu, jua kwamba hii ni maneno ya watu tu, lakini tekeleza neno la Mungu na litatimia kwa maisha yako. May God bless you so much. Amen, amen, amen. Barikiwa na siku njema.